Tokea kwa Adamu. Tumeona ya kwamba kwa nguvu zetu wenyewe hatuwezi kujiokoa, lakini Yesu Kristo ndiye anaweza kutuokoa. Tumeona ya kwamba kinachofanya wewe uingie mbinguni si kwa sababu ya uzuri wako au wema wako, ila ni kwa sababu ya Yesu Kristo anayekuokoa wewe. Na tukaona kwamba Yesu Kristo anapoingia ndani yetu anatubadilisha tabia zetu. Hivyo usipambane kujibadilisha wewe, mwachie Yesu kwa njia ya Roho Mtakatifu akubadilishe. Haleluya. Nipende pia kuwapongeza wale ambao wamekuwa wakifuatilia kwa njia ya mtandao. Mungu awabariki sana. Leo tunaingia sehemu ya pili ya somo letu hili zito. Zingatia maneno haya. Zingatia haya. Wokovu ni bure. Haleluya. Wokovu namna gani? Ni bure. Wokovu ni bure. Ndiyo maana hata hapa tunahubiri bure. Ni kwa sababu ya upendo wa Yesu ndicho kilichomsukuma. Hakuna mtu aliyemshawishi, ila yeye mwenyewe alisukumwa na upendo wake. Ukielewa upendo huu ulivyo mzito, ninaamini kabisa utakubali kumfuata Yesu kama matokeo ya kutambua upendo huu. Haleluya. Haleluya. Hailipiwi. Kwa nini hajatuacha? Ni kwa sababu anatupenda. Kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 4 fungu la 16. Yohana wa kwanza sura ya 4 fungu la 16. Biblia inasema Mungu ni pendo. Mungu ni pendo. Kuna wimbo mmoja unaimbwa Tenzi za Rohoni, na mimi pia kwa kanisa KKKT upo katika ule kitabu cha Tumwimbie Bwana kama sijakosea. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Mnaofahamu? Ukisikia Biblia ikisema Mungu ni pendo, nisikilize vizuri hapa. Biblia haisemi Mungu ana upendo. Hapana. Biblia haisemi Mungu ana upendo. Biblia inasema Mungu ni, kwa lugha nyingine, wewe unaweza ukawa na upendo lakini wewe ni mwanadamu. Ila ukiongelea upendo umeongelea Mungu mwenyewe. Yaani Mungu ndio huo upendo mwenyewe sasa. Yaani sisi tunaweza kuwa na upendo lakini Mungu ndiye pendo mwenyewe. Kwa hiyo kama una upendo ndani yako, asili yake ni Mungu. Huu upendo ndio upendo uliofanya Mungu akutafute. Huu upendo ndio uliofanya Mungu ahangaike na wewe. Hata kama umetumbukia katika dimbwi la dhambi kiasi gani, bado Mungu anakutafuta. Haleluya. Ndio maana nawaambieni ndugu zangu, na wakati mwingine nimesema na watu wengine wakanielewa vibaya, lakini sitabadilisha msimamo wangu katika hili. Utabaki pale pale ya kwamba Mungu anawapenda walevi, Mungu anapenda machangudoa, Mungu anachukia uchangudoa, ila machangudoa anawapenda. Mungu anachukia ulevi, ila walevi anawapenda. Unaweza ukamwona mtu yuko katika sehemu fulani anawinda wanaume kabisa, lakini macho yako ya kiroho yangefunguliwa, ungeona malaika wako pembeni wanamnong'oneza, mfuate Yesu, mfuate Yesu, mfuate Yesu. Wewe huko umemchorea mstari kwamba haendi mbinguni, kumbe malaika hawalali, wanahitaji mtoto wa Yesu arudi nyumbani. Na ukijua hili, hutaungana na shetani ambaye kazi yake ni mshitaki. Anaitwa mshitaki ni shetani. Kwa nini? Yeye haoni jema kwa watu. Kwa hiyo mara nyingi sana anapomwona mtoto wako wewe akiwa anavuta bangi, shetani kazi yake ni kumshitaki. Lakini malaika hawashitaki, wanamwambia Baba, uache mwaka huu tena, acha tena tuweke mbolea, acha tena tuongeze na maji, acha tena, acha tena tuone. Upendo wa Mungu utakutafuta popote ulipo. Haijalishi uko wapi, atakutafuta akutoe. Mungu ni pendo. Hivyo ndivyo alivyo. Ikiwa mwanadamu ambaye ana dhambi anapenda watoto wake kwa kiasi hiki, je, Mungu ambaye hana dhambi anapenda kwa kiasi gani? Yeye ni zaidi.
Laiti tungelielewa picha halisi ya Mungu. Shetani amehitaji kuipotosha ili tumuogope, tusimsogelee. Lakini Mungu anasema ninyi ni watoto wangu. Ndio maana katika sala ya Bwana Yesu anapoambia wanafunzi wake, ninyi mnaposali salini hivi. Ile sala ya Bwana inaanzaje? Inaanza na Baba. Maana yake Yesu anawaambia ninyi mmemwendea kwa woga, lakini ni baba yenu. Kwenye hii kitabu ambacho nasikia nimebakia nakala sijui ni sita sijui ngapi sikumbuki, cha maombi yaliyojibiwa, nina sura nzima nimeelezea sala ya Bwana kwa vipengele vyake. Kila kipengele kina nguvu yake. Haleluya, haleluya. Ngojeni walizeni swali mnijibu tu vizuri kwa sauti kubwa ili watu walioko kule Marekani na Sweden nao wasikie. Naomba mnijibu. Nianze na kina baba au akina mama? Eh? Ladies first. Ladies first kwenye vitu vizuri. Ila majambazi wakija, wanaume ndio wanaotoka nje. Tuchukulie una mtoto wako. Umesikia kwamba amekamatwa kwa kosa la ujambazi. Walikuwa majambazi 6, lakini katika wale mtoto wako ni jambazi na yuko polisi. Utaenda hutaenda? Mama, naomba unijibu. Nijibuni kwa sauti. Utaenda hutaenda? Wanaume naomba mnijibu. Utaenda hutaenda? Hebu ongeni kwa ukweli wa moyoni. Utaenda hutaenda? Mbona hawanijibu vizuri jamani? Wanaume, utaenda hutaenda? Umesikia wako makundi mangapi? Nauliza, utaenda hutaenda? Kristo wa neema yote. Sasa nisikilize vizuri. Inapokuja kwa habari ya kutafuta aliyepotea, kukusanya watoto, Mungu amechukua picha ya mama kuku. Nipungieni mkono kama unaweza kunielewa. Inapokuja kwa habari ya kukusanya watoto ambao wanasambaa sambaa maeneo ya hatari, wanatembea tembea maeneo yasiyofaa, Mungu hakutumia picha nyingine, alitumia picha ya mama kuku. Ndio maana Mungu anasema ni mara ngapi nimehitaji kuwakusanya kama vile kuku anavyokusanya pamoja vifaranga vyake. Na mimi nawauliza, anayekusanya vifaranga ni jogoo au ni jike? Inapokuja kukutetea, Mungu anapohitaji kukutetea anakuja katika sura ya simba. Ndio maana anaitwa Simba wa Yuda. Haleluya. Jumamosi usikose, siku ya Sabato usikose. Na somo maalum mchana linaongelea Mungu katika sura ya simba. Mbona nimetangulia mbele sasa? Ona upendo wa Mungu jinsi ulivyo. Anasema kifaranga kuna saa anakula, anaenda eneo la hatari na wala hajui. Mama anaona, mama akiona anaanza kupiga kelele. Kifaranga anasikia ile sauti anakuja. Mungu anahitaji kusema kuna saa ninyi mnajipeleka kabisa katika dhambi, mnatumbukia katika dhambi. Msidhani nimewaacha, ninawaona, ninawatazama, nitawaita. Ndio maana nawaambia watu, haijalishi watu wanakusemaje, angalia Mungu anakusemaje. Ambaye wa kumtazama ni Mungu na sio watu. Wao wakikuita mlevi, Mungu anasema mzee wa kanisa. Wakikuita changudoa, Mungu anasema shemasi. Mzazi aliye makini, ngoja nikwambie, na hii wanaume wanaweza wasielewe, akina mama wataelewa zaidi. Hata mimi nimeisoma kwenye saikolojia, nilikuwa sijui. Wakati nachukua digrii yangu ya pili ya saikolojia ndipo nikaanza kujua kuna namna ambavyo sisi wote tumeunganishwa, na mama ameunganishwa na mtoto wake kihisia. Naongea na watu hauna binadamu. Yaani kuna muunganiko wa kihisia upo kati ya mama na mtoto wake. Huwezi kuona kwa macho kama vile ambavyo huwezi kuona mtandao wa Vodacom kwa macho. Hamjanielewa bado.
Umewahi kuona mtu anasema Vodacom hiyo inakatiza hapo, hiyo hiyo Tigo, hiyo hiyo Tigo? Umewahi kuiona? Hamna. Ndio maana mama akiwa yuko safarini, mtoto wake kule nyumbani, hata kama mtoto analia, ikiwa analia kwa uchungu wa kitu chochote kibaya, mama yeyote ambaye yuko connected atasikia kwenye matiti yake. Wamama, ninawasingizia ukweli kabisa, wameunganishwa, kuna kitu kimewaunga. Sasa sikiliza, kama mwanadamu ameungwa namna hii, sembuse Mungu. Una habari, Mungu anasema sifurahii kifo cha mwenye dhambi. Yaani ina maana akatokea mtu anakufa hajampokea Kristo, Mungu angeulizwa kule mbinguni, kama Mungu ana bendera, siku hiyo ameshusha bendera nusu mlingoti. Mungu akiulizwa, mbona leo una huzuni hivi? Anasema na mwanangu amekata roho kabla hajapokea wokovu. Ndio maana akibatizwa mtu mmoja tu, Biblia anasema mbinguni ni sherehe. Wanasema kuna mwenye dhambi mmoja ambaye ametubu amerudi, ni sherehe. Usione kwa nini hapa napiga kelele, njoo mpokee Yesu, mpokee Yesu. Ni ili kule mbinguni pawe na sherehe. Ukikataa, bendera nusu mlingoti. Huu upendo wa Mungu ni mkubwa kuliko unavyoweza kufikiri wewe. Ni mkubwa, unakutafuta popote ulipo. Ni gharama kubwa. Wako watu ambao wanasema, mbona sasa hiyo hukumu ameitangaza muda mrefu hatuoni ikitokea? Kitabu cha Petro wa pili 3:9, sikia maneno haya, ni upendo wa Mungu tu. Anasema hivi, Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyokudhani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote waifikirie toba. Na wauliza, wangapi wafikirie toba? Wote. Unaweza kusema mbona Haji ana uwezo wa kuja hata kesho? Kwani Yesu akija kesho kuna wa kumuuliza? Nani amuulize? Yeye ndiye boss, yeye ndio kila kitu. Malaika wote anamiliki, dunia anaimiliki. Utampeleka kwenye kikao gani ili umuulize mbona umewahi? Hakuna. Lakini kila akikutazama wewe anasema hapana, yule bado hajabadilika, yule bado, yule bado, yule bado. Ngoja niendelee kupeleka ujumbe, ngoja nipeleke, huenda yule bado, yule bado. Ni uvumilivu wake ndio maana hatuangamii. Anahitaji tuweze kuokolewa, na huenda anamhitaji yule mtoto wako ili aweze kuokolewa. Ikitokea mara nyingi sana huwa nikiitwa kuongea na watu ambao wanakaribia kufa, mara nyingi sana sitaki kuwapigisha stori nyingi, nataka neno moja tu: unampokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Akisema ndiyo, yatosha. Haleluya! Yaani imetosha kabisa. Naomba unisikilize hili, litakusaidia. Ikatokea upo kwenye mazingira magumu kama yale ya kivuko kilichozama, tuko sawa? Una vitu viwili tu. Kama siku zako za kufa hazijafika, una uwezo wa kukataa mauti na ukapona. Najua hii ni ngumu kumeza, ila kuna mwaka utanielewa. Yaani kama tarehe zako hazijafika, unaweza ukagoma na hufi. Ila kama tarehe zimefika, acha kuhangaika vitu vingi, unaanza kuwaza sijui itakuwaje, kuna fulani na madeni yake sijamlipa, sijui kuna dhambi hii sijatubia. Acha kupoteza. Na shetani akikuona unakaribia kufa, anakuletea vitu vingi ili ufe ukiwa bado unahangaika, usiandikwe kwenye kitabu cha uzima. Nisikilize, achana na stori hizo za kuwaza sijui itakuwaje, sijui tena. Kuna mwingine hata wakati ule unakaribia kufa kwenye vyombo kama hivyo, unakumbuka una kahirizi kule nyumbani na ukapeleka kachomwe, shetani anakukumbusha na kukwambia wewe ni wa motoni, maana una kahirizi. Ngoja nikupe siri, yakikukuta kama haya, acha stori nyingi, mwambie Kristo Yesu maneno machache tu.
Hata kama huwezi kuyaongea mdomoni, ukiyaongea akilini yatosha. Ukisema tu, Yesu, sina wema wa kutosha niingie mbinguni, ila wewe unao. Chukua maovu yangu, nipatie haki yako, na kutegemea wewe. Amin. Ufufuo ukitokea, utajikuta unafufukia kwa wema. Ngoja nikupe kanuni ya ufufuo ili siku ukifufuka usije ukahangaika kutafuta wewe unaenda wapi. Ukisikia tu ukifufuka pale kwenye kaburi cha, unasikia watu wanasema huyu ndiye Bwana wetu tuliyemngoja. Wewe jua ni wa mbinguni. Usitafute vitabu kwamba fungua jina langu lionekane, acha pressure. Ila ukijikuta unatokea ta, unasikia ule mji tuuteke, we ni wa motoni, usitafute vitabu. Hivi mnakumbuka Yesu wakati anakufa msalabani kulikuwa na wezi wawili, mnakumbuka eh? Mmoja mkono wa kulia na mwingine kushoto. Mnakumbuka yule mmoja aliomba ombi fupi sana. Na wengi wanapoomba unakuta mbele za Mungu wana story. Baba Mungu wa Israeli uliyewatoa wa Israeli kutoka Misri, ukagawa bahari ya Shamu, watu wakapita na mwamba ukatoa maji. Jamani, sasa mpaka utaje hilo ombi? Yule mwizi alikuwa straight, akasema, Bwana, unikumbuke katika ufalme wako. Rahisi, maneno mafupi. Sikiliza jibu. Amin, amin, nakwambia leo hii utakuwa nami peponi. Simple. Mungu atusaidie sana. Laiti tungelijua huu upendo wa Yesu anavyotupenda, usingepata pressure ya kitu chochote. Kwa nini leo nimesema kwamba tuondoe hofu? Sikiliza hii. Maisha yako yote yote yapo mikononi mwa Mungu. Yote yale ya mbeleni ambayo hujawahi kufika, yote yapo. Wewe ndio hujui ya kesho, ila Mungu anajua ya kesho. Kwa hiyo hakuna kitu chochote unachokipitia sasa ambacho Mungu alikuwa hakijui kwamba ungekipata. Mungu anajua yote ambayo unayapitia. Mungu anajua shida zako zote, anajua magonjwa yako yote. Na unisikilize, majibu ya matatizo yako hayaumbwi leo, yalishaumbwa zamani. Yapo tu tayari, yapo tu. Tatizo ni wewe. Ukifika mbinguni unajua katika vitu ambavyo vitasababisha wewe ulie, utalia. Biblia inasema Yesu atafuta machozi yetu. Unajua ni machozi gani? Ni machozi yafuatayo. Cha kwanza, kuna watu ambao ulitamani wawepo, hutawaona, utalia. Cha pili, utaonyeshwa chumba chako cha baraka na upendo wa Yesu Kristo kwako. Na utagundua kuna vitu vingi hukuvitumia lakini vilikuwepo, ila ulikuwa unaomba. Utagundua hata uvimbe ulionao tumboni, majibu yake yalikuwepo tayari, ila hukusema. Badala ya kuomba ulikuwa unalalamika. Utaonyeshwa baraka zako zimejaa chumba hivi full. Unaambiwa hizi zote hukuzitumia maana hukujua. Mwisho utalia. Ukilia, Yesu anakuambia sogea mwanangu. Anakufuta machozi, anakuambia yameisha. Maadamu umeshafika hapa, yaishe. Unaingia kwenye mbingu mpya na nchi mpya. Haleluya. Jamani, tunapendwa kule mbinguni kuliko mnavyofikiri. Hii ndio taarifa ninayowapa, tunapendwa. Na wanaotungatunga nyimbo, kwani msitunge wimbo wa kusema tunapendwa? Yaani mpaka shetani aone aibu kabisa. Hivi mmegundua katika watu wanaolindwa hapa duniani, walevi wanaongoza? Walevi wana malaika wengi kuliko wewe. Jidai, tembea barabarani hapo kama mlevi, utagongwa. Lakini mlevi, mimi nakutana nao usiku. Safari zangu nyingi ni za usiku, kwa sababu ninajua madhaifu yangu. Usiku ndio napenda kusafiri, maana unakimbia 140, 150, 160, haina tabu. Kuna siku nilikuwa niko 120, nikaona mlevi yuko mbele. Yaani nilipopiga full light hivi, Anaisimamisha gari, anapopiga tu mguu unajua yuko chakari na yuko karibu na barabara kabisa, na siwezi kusimama kwa haraka, lakini wala sikumgusa. Malaika yuko bize pale, amesimama tu, yuko bize kabisa na mlevi. Nyie huku mmemchorea mstari, kule mbinguni amepewa special bodyguard, anaambiwa hakikisha anafika nyumbani salama. Hey, si kama mnaelewa vizuri. Yote hii Mungu anatamani huyu mlevi afikie kiwango aseme, Mungu nisamehe dhambi zangu. Siku akisema tu amesamehewa. Haleluya. Yesu anapambana ili aweze kutuokoa sisi. Sikia, Shetani kuna picha fulani ya Mungu ameileta kwa watu. Na jana nimesema sana, nikasema leo ndipo nitawaonyesha picha halisi. Shetani ametuwekea picha ya Mungu mkali, Mungu anayetandika, Mungu anayechapa. Sasa usikie, ni kweli Mungu ana sura hizi zote. Daudi anapoongea habari ya Bwana ndiye mchungaji wangu, aliongea vitu viwili. Zaburi 23 hatuijui kweli? Hebu tuikariri. 1, 2, 3. Zingatia maneno, sitaogopa. Amekwambia kwenye bonde hutapita. Utapita tu, ila hutaogopa nini? Kwa nini? Kwa maana wewe uko pamoja nami. Kitu gani? Gongo lako na sura mbili za Mungu hizi, sikilize. Gongo lako na fimbo yako vinanifariji. Mungu anapohitaji kukutengeneza wewe mtoto wake, hatumii gongo, anatumia fimbo. Nipungie mkono kama unaanza kunielewa. Mungu anapohitaji kupambana na wanaokushambulia, anatumia gongo, hatumii fimbo. Haleluya. Mungu anapohitaji akutengeneze wewe, kuna mahali unapita pita, unakula majani ya watu, unaingia kwenye mashamba ya watu, unaingia unakula mahindi. Mungu hatumii gongo, anatumia fimbo. Shh, rudi, rudi, rudi. Lakini adui yako akija kurarua, Mungu anakuja na gongo. Kwa hiyo sura ya Mungu ya ukali sio kwa ajili yangu, ni kwa ajili ya adui zangu. Haleluya. Sikiliza Kutoka 34, Mungu anajitangaza mwenyewe anavyofanana. 34 fungu la 5 hadi la 7. Sikiliza, Bwana akashuka ndani ya lile wingu, akasimama pamoja naye huko, akalitangaza jina la Bwana. Akalitangaza jina la nani? Bwana akapita mbele yake akatangaza, Bwana, Bwana Mungu mwingi wa huruma. Sikia sifa zake, mwingi wa nini? Wa huruma, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli. Nataka niwaulizeni, katika sifa zote hizo mbaya iko wapi hapo? Naanza tena. Bwana, Bwana Mungu mwingi wa huruma. Mungu amejaa huruma. Anapokuona unahangaika, anakuhurumia. Anapoona una ugonjwa anakuhurumia. Anapokuona umeshindwa hata kuomba anakuhurumia. Nisikilize rafiki yangu, kuna saa unapitia magumu, unapiga magoti, unatumia lugha zote za maombi zinakuisha, unashindwa hata kutamka neno. Nataka nikupe habari njema, pale unaposhindwa kusema, baba yako anakuhurumia. Baba yako anaona lugha ya moyoni. Baba yako anajua maumivu yako. Usikate tamaa, endelea kumtumainia yeye. Ni Mungu mwenye huruma, Mungu mwenye fadhili. Fadhili maana yake ni nini? Ni kupewa upendeleo. Ufadhili. Si mwepesi wa hasira. Hata we ni shahidi. Mara ngapi tumemuudhi lakini ametuhurumia? Mara ngapi? Ukiona Mungu amefikia hasira, hiyo lazima kuna fundisho ndani yake.
Kuna watu tu fulani waliibuka wakamsema Musa, sema maneno maneno maneno, wakasema na sisi ni manabii pia,